Mnamo tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2019, Ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Temeke ilipokea malalamiko kuhusu huyo William kwamba alijifanya yeye ni afisa wa jeshi la zimamoto na akafika katika nyumba ya kulala wageni iitwayo Safari iliyopo Keko wilaya ya Temeke na kudai kwamba yeye amefika kwa ajili ya kufanya ukaguzi wa vifaa vya zimamoto. Uchunguzi wa TAKUKURU umebaini kwamba Issa William Nyanda alifanya ukaguzi wa vifaa vya kuzima moto katika nyumba hiyo na kulipwa ujira wa kiasi cha shilingi 35,000 na kisha kudai kwamba nyumba hiyo ina deni la nyuma la miaka mitatu la kiasi cha shilingi 3,800,000. Kwamba awali tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2019 mtuhumiwa alimtaka mmiliki wa nyumba hiyo ya kulala wageni kumpa kiasi cha shilingi 150,000 ili amsaidie kufuta deni hilo kiasi ambacho alipewa. Lakini tarehe 14 mwezi wa 8 aliomba tena kiasi cha shilingi 800,000 ili aendelee kusaidia kukamilisha ufutwaji wa deni hilo, fedha ambazo alipewa tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2019. Aidha, uchunguzi umebaini na umethibitisha kwamba Issa William Nyanda si mwajiriwa wa jeshi la zimamoto kama ambavyo alidai. Uchunguzi wa tuhuma hii hadi sasa umekamilika na tunatarajia kumfikisha mtuhumiwa mahakamani hivi leo tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2020, na atafunguliwa mashtaka mawili: kosa la kujifanya afisa wa serikali kinyume na kifungu cha 100 kifungu kidogo B na kujipatia fedha kwa njia haramu kinyume na kifungu cha 302 cha sheria ya kanuni za adhabu sura ya 16 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2002. Kwa hiyo TAKUKURU mkoa wa Temeke inatoa wito kwa wananchi wote kuendelea kutoa taarifa za vitendo vya rushwa kupitia mitandao yote ya simu kwa kupiga au kutumia ujumbe mfupi kwa namba ya dharura ambayo ni 113 au kupiga *113 reli na kufuata maelekezo. Vile vile mwananchi anaweza kutumia taarifa ya picha, ya video au sauti kwa kutumia TAKUKURU app au kwa kufika katika ofisi ya TAKUKURU iliyopo karibu na kutoa taarifa ambayo anaona vitendo vya rushwa vinatendeka au vinakaribia kutendeka. Sisi tunamshukuru huyu mwananchi ambaye aliweza kutoa taarifa kuhusu huyu aliyejifanya kwamba yeye ni jeshi la zimamoto na baadaye kuanza kudai fedha ambazo tulifikiri ni rushwa kama angekuwa ni wazimamoto, lakini sababu hakuwa wazimamoto, basi hiyo ni kujifanya kwa afisa wa serikali na kujipatia manufaa.